Haya.
Mambo vipi?
Safi.
Naona tunafukuzwa hapa.
Unafukuzwa kwa sababu timu inafanya vibaya. Na hii ni timu kubwa. Hii sio Mtibwa Sugar, sio Ruvu Shooting. Timu yenye wafuasi wengi lazima wawe hivi. Yaani kwamba timu yao inapopoteza watu wanakuwa na ghadhabu. Na watu hapa sio kwamba nini wanataka kuizomea timu yao. Timu ikifanya vibaya inazomewa, ikifanya vizuri inashangiliwa. Sasa uendelezo wa kufanya vibaya na vibaya inafanyisha watu kuwa na hasira, ndio hivi. Tumetoka nje ya jengo tumekuja huku tunaongea, tuna relax. Mimi kwa Yanga naona sawa, lakini inakuja muda mwingine kwamba sio sawa kwa sababu kwamba watu, huyu ni mpinzani wangu, huyu ni mtani. Yaani tukitoka pale uwanjani tunasalimiana, tunakula wote, tunapeana namba za simu. Sasa yeye akiwa ameghadhibika na mimi kidogo nasikia uchungu kwamba timu yake kwa nini inapoteza au inakupo hivi. Umeona? Simba ile ya miaka ile sio hii, inapotea inazidi kupotea. Sisi Yanga tulikuwa tunasema tujifunze ili Simba iende mbele, tujifunze kwa Simba. Lakini sasa hivi Simba inabidi sasa wajifunze kwetu kwa sababu mambo mengi yanawatokea. Hadi mtani leo anasema kwamba anataka kuhamia Simba, wewe shangae. Yanga, anataka kuhamia Yanga. Basi huyu anataka kuhamia Yanga.
Huyu mwarabu mweusi huyu.
Kaniambia mimi nataka kuhamia Yanga bwana blaza. Kuna prospo gani labda kuna kitu gani kwa wanachama sijui nini. Anataka kuhamia Yanga. Kwa hiyo sasa mimi namkaribisha pia Yanga.
Unahisi ni kwa nini nataka hamia Yanga?
Anaona gazabu timu yake inapoteza, alafu watu vile vile wanampiga dila virungu aondoke uwanjani. Pakwenda ana akirudi nyumbani anazomewa. Anataka kuwashauri viongozi labda anataka kuwashauri wanachama wenzake, labda wachezaji wafanye nini. Lakini sasa anakuta fursa hiyo hana, na fursa ya kuongea ni hapa katika media. Kwa hiyo mtu anatoa dukuduku lake katika media. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Tatizo ni nini kwa ndani ya Simba? Tatizo ni wachezaji wenyewe au tatizo ni uongozi? Kwa sababu tukiangalia kocha huyu ndio kwanza ametua juzi. Leo hii tuseme tatizo ni yeye.
Kwani tatizo kocha? Simba hakuna timu yenye bahati ya makocha mazuri kama Simba. Yaani uongozi ndio unaanzisha Simba kufanya mambo haya. Vitu vyote vikiwa vizuri, maana uongozi ukiwa mzuri, timu yote inakuwa mzuri. Yaani baba ukiwa vizuri nyumbani, familia yote inaweza kuwa vizuri. Baba ukiwa unafanya fujo nyumbani, unarewa, familia haiwezi kuwa vizuri. Kwa hiyo kocha anataka wachezaji anayowataka yeye waletewe, apate fursa hiyo. Kocha anamtaka Manzoki kwa wakati, Manzoki aje kwa wakati. Kocha anamtaka Adebayo kwa wakati, Adebayo aje kwa wakati. Kesho utamleta Adebayo, lakini sio wakati wake aliotakiwa aje kucheza Simba. Wewe unamtaka Manzoki, utatuletea Manzoki kwa hasira zako wewe kiongozi. Lakini sio wakati huu sasa tulomtaka Manzoki. Tulimtaka Manzoki wakati ule. Nilitaka nikuoe ukiwa msichana, sasa hivi una watoto wanne unakuja kwangu. Ushachelewa eti kisa nilitaka nikuoe. Amna, nilikutaka kipindi kile. Kwa hiyo ndio mpira ulivyo. Yaani mchezaji ambaye anatakiwa aje aje. Aziz Ki anatakiwa kuja Simba. Simba wamelegalega amekuja Yanga, wanachama wanaumia.
Kutokana na kiwango.
Kutokana na jinsi vile inavyokuwa. Kwa hiyo wanachama huwa wana hasira.
Na ni sahihi wao kuongea.
Wanachama ni sahihi kuongea kwa sababu hii wanachama wanalipa. Muona dada kavaa jezi, kanunua 40,000. Muona blaza kanunua, hii ni toleo jipya. Muona matoleo mapya. Wamenunua 40,000 jezi. Sisi tunanunua jezi 40,000 ambazo hizi jezi zilifaa tusiuziwe 40,000, lakini tunanunua 40,000 kutokana na mapenzi ya timu yetu. Mimi ni Yanga Africa. Nanunua jezi kutokana na mapenzi ya Yanga Africa. Kwani fulana 7,000 sioni? Si nikavaa, lakini nanunua kwa sababu ya mapenzi.
Unaiona?
Na ninaponunua naichangia timu na mdhamini vivyo namchangia. Sasa timu yangu inapofanya vibaya lazima nikasirike. Kwa sababu sisi wanachama tuko zaidi ya milioni. Kila mtu akitoa 40,000 ni shilingi ngapi? Nyingi sana. Kwa hiyo hao wana hasira, labda mimi nitakuwa nawasemea tu Simba, basi niulize maswali ya Yanga.
Tuna hasira, yani tuna hasira.
Hapana, lazima uongee kwa sababu ni watani wako.
Kwa nini tusiongee? Umesikia dada?
Kwa sababu Yanga ili uingie peponi inabidi ufe. Sisi tulikuwa tunasema hakuna mtu kama Manji. Lakini Manji ameondoka, umeona tumetembelea bakuli hapa msimu mzima. Miaka miwili tukafanya maamuzi magumu. Injinia umemwona yule pale. Sasa hivi ukisema Yanga mtu wa mwisho kuongea ni injinia. Lakini Simba mtu wa mwisho kuongea ni nani?
Hakuna. Hamna, hajulikani.
Au Modewe.
Injinia ni rais, lakini Simba wana rais wa heshima. Kwa nini unampa mtu rais wa heshima? Ile ndio sasa unampa bichwa. Umempa try again. Haya, kama ni try again, aamue basi aamue try again. Kama unataka Mangungu aamue basi Mangungu. Watu walikuwa wanamsema Mangungu. Mangungu ana power. Ngoja nikutafsirie, Mangungu ni mwanachama, ni kiongozi wa wanachama. Kama unavyoona sisi madiwani na wabunge ni watetezi wetu sisi katika serikali. Mangungu ni mtetezi wa wanachama hawa hapo unaowaona.
Lakini hawa wanapandikizwa mpaka Mangungu anaonekana mbaya. Mangungu hawezi kutetea, hana kauli. Mangungu hawezi kutoa kitu. Kwenye tunzo za mashabiki bora anaenda try again, kwenye mambo mabaya anakwenda Mangungu. Kwa hiyo kwenye vitu vibaya anatangulizwa Mangungu, kwenye vitu vizuri wanaenda wenyewe. Kwa hiyo wanachama wana hasira.
Nini kifanyike ndani ya Simba?
Kifanyike. Wasikilize wanachama wanataka nini?
Kinachotakiwa kufanyika Simba ni maamuzi magumu. Tunataka maamuzi magumu, tunataka maamuzi magumu.